Kamera Nzovu. Kamera Nzovu. Kamera Nzovu. Kamera Nzovu.
Nyie vijana, nyie vijana, simameni kwanza, poreni kwanza na safari. Poreni na safari, naona mmechoka sana. Sasa huku mnapokwenda, mnakwenda wapi?
Tunaelekea mjini kutafuta soda.
Nawasikitikia sana, wakati sasa hivi huduma zipo karibu kabisa.
Oh, sehemu gani hiyo?
Sehemu gani hiyo? Katika stendi yetu mpya ya Kibondo unapata huduma zote kama hizi. Kwa nini uhangaike? Njoo ujionee mwenyewe biashara ya jumla jumla kwa Chagie Shop. Unapata huduma zote ambazo unazihitaji wewe kwa rejareja pamoja na jumla. Usifadhaike kijana, pambana, beba kreti zako ili nikuoneshe sehemu sahihi pa kununua bidhaa zako. Hapo mnaonaje? Twendeni Chagie Shop.
Brother, kumbe ilikuwa ni mahali hapa. Tulikuwa tunaelekea mbali sana huko mjini. Asante sana, nakushukuru.
Hapa ndo Chagie Shop.
Ni hapa hapa Chagie Shop.
Nye! Hakuna atakayetoka salama ndani ya msitu huu.
Mwamvua. Bora. Naomba nipe sababu na maelezo yaliyonyoka kwa nini haujafika kwenye kikao cha mfalme.
Kaka, nilikwambia hivi, sitoweza kufika kule maana sihitaji kuwa malikia.
Unasemaje wewe?
Umeona mimi naongea, wewe unaondoka. Hivi wewe akili zimo kweli? Sasa sikiliza. Wewe sasa hutaki kuwa kitu ambacho kila mtu anakililia. Hapa usirudi. Kama unajua mimi ni kakako, hapa usirudi. Kaa huko huko mtafute ndugu yako. Ala. Ngingi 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 ngingi. Yaani mimi nahangaika nashinda polini huko. Haka katoto kamekuwaje? Yaani ngoja. Mimi na wewe.
Nimekupata mwana wa mfalme, nilikuwa nakutafuta sana.
Nyawenda. Afu kwa sasa hivi hili shamba lina kuni mbichi, sijui kwa sababu ya mvua. Yaani kuni ni mbichi kweli. Ehe, alafu juzi kwenye kikao cha mfalme walikuwa wanazungumzia nini?
Sikuweza kufika. Unajua mume wangu tena alikataa nisifike. Hata mimi pia sikwenda. Sikwenda kabisa, mimi sikuhudhuria. Labda tungemuuliza Sesi.
Labda tumuulize, maana hata mimi ile siku sikufika kabisa.
Unajua tena.
Ngoja aje tumuulize Sesi mwenyewe, labda yeye alienda mwenzetu. Sesi mwenyewe yuko wapi?
Sesi mwenyewe labda atakuwa huko.
Alikuwa anasenya senya humu. Bora Sesi mwenyewe huyu hapo kafika, ndio tumuulize.
Kumbe tunaosenya huku ni wengi. Na kumbe huku unasenya kuni. Kumbe leo tumeishiwa wengi. Ehe, halafu ile siku ya kikao cha mfalme ulifika kweli? Vipi, mada kubwa ilikuwa ni ipi kule? Ni kuhusu mtoto wa mfalme kutafuta binti wa kumuoa. Jamani, kwa hiyo yule binti alipatikana? Bado. Jamani, kwa hiyo yule binti hakuchaguliwa alikuwa na mashauzi. Maana yule binti ana mashauzi wewe. Hakuchaguliwa kwa sababu kuna tatizo lilitokea. Hilo kweli ni kubwa. Tatizo gani tena? Mzee wa baraza alipotea. Ikabidi mfalme atoe amri, vijana wakaenda porini kumtafuta huyo mzee. Jamani, hii maya ina maneno. Tusubiri labda awamu nyingine itakayofuata.
Wazee wangu wa baraza pamoja na mtabiri, nimewaitani hapa kwa jambo moja tu. Nadhani mnafahamu ni siku ya tatu sasa walinzi wetu walienda msituni kumtafuta mzee Masuhuko, lakini mpaka sasa hawajarudi. Lakini pia hatujui nini kimewakuta ndani ya msitu huo. Ningependa mtabiri atueleze ni kitu gani kinaendelea msituni.
Asante mtukufu mfalme. Kuhusu na vijana wa himaya hii ulioagiza porini kwa ajili ya kumtafuta mzee wa baraza, mzee Masuhuko, wana hali ngumu sana, wanakutana na matukio ya ajabu sana, ila inabidi niwaoneshe wanachokutana nacho vijana hao.
Tunafanyaje kuhusu swala hilo? Maana wanahimaya wanaangamia sasa.
Kamera Nzovu. Kamera Nzovu. Kamera Nzovu. Kamera Nzovu.